Chukua hii, chukua hii.
Man, kwenye chukua hii moja kwa moja tunaanza hivi, na kama unasikiliza basi karibu sana kwenye mchongo chukua hii live on air. Mimi naitwa Eugene Peter, DJ XYZ yuko hapa. Moja kwa moja kwenye chukua hii nataka tuanze na hii hapa. Nataka nikwambie tu ya kwamba hivi unajua ya kwamba hili ni zoezi unajua natoa. Hivi unajua ya kwamba huwezi kutamka herufi B, M na P bila lipsi za midomo yako kukutana. Je, unajua ya kwamba huwezi kutamka herufi B, M na P bila lipsi za midomo yako kukutana? Naposema lipsi namaanisha midomo yako, mdomo wa juu na wa chini huu. Yaani lipsi zako hizi unajua lazima zikutane tu. Kwa hiyo fahamu ya kwamba huwezi kutamka herufi B, M na P bila lipsi za midomo yako kukutana. Hebu fanya majaribio alafu niambie kuhusiana na hili. Chukua hiyo.
Chukua hii, chukua hii.
Kupitia 06558838 niambie pia, huwezi kutamka B, M na P bila lipsi za midomo yako kukutana. Umefanya mazoezi alafu umegundua nini? Niambie hapo. Lakini nataka nikwambie tu ya kwamba mbwa huona wivu pale anapoona unaonyesha upendo kwa mtu au mnyama mwingine kwa kiasi kikubwa kuliko yeye. Hii ni kwa mujibu wa utafiti kutokea Chuo Kikuu cha California. Chuo Kikuu cha California bana, walikaa wakafanya utafiti, na utafiti wao waliofanya wakagundua kwamba mbwa huona wivu pale anapoona wewe mmiliki wake unaonyesha upendo kwa mtu mwingine au mnyama mwingine kwa kiasi kikubwa kuliko yeye. Kumbe mbwa na yeye anaonaga wivu bana. Chukua hiyo.
Chukua hii, chukua hii.
Yes, alright. Inaitwa Chukua Hii live kupitia mchongo wa 88.9 Storm FM Sauti ya Geita. In case you don't know, now you know, man. Mimi naitwa Eugene DJ XYZ Ndichi. So karibu sana kwenye show. Nataka nikupe hii sasa hivi.
Chukua hii.
By the way, hii ni kubwa kuliko, na nataka nikwambie tu ya kwamba kuna mdada mmoja bana. Huyu mdada anaitwa Lisa Sparks. Anaitwa Lisa Sparks. Yaani jina lake ndio hivyo, lina X tatu. Ni mcheza filamu za ngono huyu mdada, na anatokea pale nchini Marekani. Anashikilia rekodi mpaka sasa hivi ya kufanya mapenzi na wanaume wengi zaidi duniani. Alifanya mapenzi na wanaume 919 kwa masaa 24 tu. Huyu mdada huyu anaitwa Lisa Sparks, mcheza filamu za ngono kutokea kule nchini Marekani. Anashikilia rekodi mpaka sasa ya kufanya mapenzi na wanaume wengi zaidi duniani. Alifanya mapenzi na wanaume 919 kwa masaa 24 tu. Alafu kitu ambacho unatakiwa kukumbuka ni kwamba yupo kwenye ndoa tangu mwaka 1995. Mme wake anaitwa Jeff Sparks. Chukua hiyo.
Chukua hii. Chukua hii.
Hii kwa upande wako umeichukulia vipi? Unajua yupo kwenye ndoa tokea mwaka 1995. Mme wake anaitwa Jeff Sparks na huyu dada anaitwa Lisa Sparks, ni mcheza filamu za ngono kutokea kule nchini Marekani. Anaishikilia hii rekodi ya kufanya mapenzi na wanaume wengi zaidi duniani. Alifanya mapenzi na wanaume 919 kwa saa 24 tu. Na by the way, yeye ndo yuko na rekodi yake mwenyewe. Vipi kwa upande wa Bongo, kuna anayevunja rekodi ya dada yetu Lisa au vipi? Cheki na mimi kupitia 0655883875. Chukua hiyo.
Chukua hii, chukua hii.